Tukio lililotukusanya ni kuadhimisha miaka 100 tangu Mwalimu Nyerere alivyozaliwa 1922 mpaka 2022. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikienzi fikra za Mwalimu Nyerere katika namna nyingi. Ya kwanza kabisa, kulingana yale majukumu ambayo tunayo sisi kama taasisi ya elimu ya juu inayoshughulika na swala la kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa Watanzania. La kwanza ni kufundisha yale ambayo yote aliyaamini, ikiwemo masuala yanayohusiana na mambo ya elimu ya kujitegemea ambayo ndio falsafa ambayo inaongoza utoaji wa elimu katika taifa letu. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kuyaenzi kumwenzi yeye pia, kama mlivyosikia kwamba sasa hivi kampasi yetu inaitwa kwa jina lake, kwamba ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kampasi ya Julius Kambarage Nyerere. Kwa tumekuwa tukimwenzi yeye katika maeneo mengi sana ambayo amekuwa ikileta ufanisi mkubwa katika utendaji na maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla. Yale yote yatakayowasilishwa hapa tutafanyia utaratibu ili yaweze kutoa chapisho moja, yani mawazo yote yataunganishwa na kuwa kitabu. Kwa utaratibu huo upo, lakini pia kumekuwa na juhudi za watu binafsi kuandika kuhusu Mwalimu Nyerere. Nafikiri wakati wa hotuba yangu mlisikia vizuri, nilitaja chapisho moja ambalo linamhusu Nyerere ambalo lilisimamiwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo limeandikwa na Dr. Kakurwa na Dr. Nyanto ambao ni wana uhusiano mkubwa na ni wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo utaratibu upo unaendelea.
Naitwa John Kalage, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Elimu. Tunafurahi kwamba tumeweza kushirikiana na taasisi ya Kigoda cha Mwalimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuandaa maadhimisho haya ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Na kwa kweli ukiangalia falsafa za Mwalimu, hasa eneo ambalo nilijikita katika hotuba ambayo nimeitoa, yako mambo mengi sana ambayo Mwalimu alizungumzia ambayo ukiyasikiliza leo, ukiyatazama leo, ukiyasoma leo ni kama vile anayazungumza sasa, kwa sababu yanaakisi wakati wa sasa. Mwalimu aliweka mkazo sana kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ujuzi, na alijaribu kujenga hii kwa kupitia elimu ya kujitegemea. Na lakini pia alisisitiza sana kwamba hata kama tunajifunza, na ni muhimu kujifunza kwa wengine, lakini lazima tusipoteze utaifa wetu, identity yetu ni lazima iendelee kuwepo. Sasa tunapoangalia tunaona ziko changamoto ambazo tunaziona kwenye mfumo wa elimu. Tunafurahi kwamba tunaona kwamba serikali yetu iko katika mchakato wa kupitia mfumo wetu wa elimu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maarifa yanayokidhi matakwa ya karne hii na matakwa ya Afrika. Kwa hiyo tuna siku hizi tatu tutajadili mambo mbalimbali na yale ambayo yatatoka katika mijadala hii na pepa zitakazowasilishwa, tutajaribu kuona kwa namna gani yanaweza yakasaidia au tukayapeleka kwa serikalini kuona kwamba tunawezaje kusaidia kuboresha mfumo wetu mzima wa elimu ambao tunaona kwamba una changamoto ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Utofauti mkubwa ambao ninaona maadhimisho ya mwaka huu ni kwamba kwanza, tunao watu wengi sana ambao wameonyesha interest kubwa kuhakikisha kwamba wanawasilisha pepa zao ambazo zinaakisi fikra za Mwalimu, lakini pia na hali halisi ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hiyo tofauti na labda maadhimisho mengine ambayo tumekuwa nayo. Lakini pia licha ya watoa mada wa ndani na nje ambao wapo, lakini tunao pia walioshiriki, washiriki. Mnaona kama ukumbi umejaa kweli kweli, kila mmoja ana hamu ya kusikiliza kwa namna gani katika miaka hii 100 ambayo tunaadhimisha ya Mwalimu Nyerere, kwa namna gani fikra zake ambazo tunaamini kwamba bado zinaishi tunazijadili namna gani, tunazitekeleza namna gani. Kwa hiyo katika wachambuzi watakaowasilisha tutajaribu kuona zile fikra ambazo tunaamini kwamba zinaishi, je, tunatekeleza namna gani?
Mgeni rasmi alikuwa, nakumbuka amezungumzia sana huko tulikotoka na kwa jinsi ambavyo Mwalimu, kwamba jambo moja ambalo amefanikiwa sana kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kiongozi wetu, ni kujenga umoja wa nchi na kuhakikisha kwamba masuala ya ukabila, ya udini, ukanda na mambo kama hayo hayapewi nafasi, kwamba tunajenga nchi yenye usawa, yenye umoja na yenye amani. Kwa hiyo nadhani na mgeni rasmi ndiye alikuwa analizungumzia hilo kwamba Asingefurahi kuona kwamba kunaibuka vyama vya ukabila, vinaibuka mambo kama hayo. Nadhani ndiye alikuwa analizungumzia hilo. Nchi imepitia katika kipindi kigumu, hasa hii kipindi cha ugonjwa hiyo wa COVID-19. Uchumi uliporomoka, kasi ya kukua ilipungua nadhani kutoka 7% mpaka 4%, ndio sasa hivi inaanza kupanda tena. Kwa hiyo dalili ni nzuri, pamoja na kwamba sasa kuna hivi vita vya Ukraine na mtikisiko wa uchumi kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, lakini nadhani dalili ni nzuri kwamba kasi ya kukua kwa uchumi itaendelea na juhudi zinazofanywa ni nzuri, ili ziongezwe ili tuweze kubakia katika nafasi ambayo tulionayo ya uchumi au kuiendeleza zaidi kama alivyosema mgeni rasmi.
Hapa chama cha Wakwere cha Here the discourse is about national issues, the global national issues. But when we degenerate to the level of meetings of Wanyakyusa, Wakwere, Wazaramo, Wadigo, that's wrong. And the agenda, maslahi ya wanafunzi wa Kinyakyusa, maslahi ya wanafunzi wa Kikwere. Oh no, please. And this university should be better than that. This university should be better than that. Some would have made a choice, oh, please, I can't, okay, say, okay, go back to people, say, now I've given a lot of consideration to this. I have some problems, so please just continue. I'll continue teaching. But he chose to venture into the unknown, not knowing exactly when you're going to get independence. But there he was, courageous, fighting on. He mobilized the party. He crisscrossed the country, established branches. Sikia kuna mikutano ya machifu na nini. Ya Rabbi toba. I really don't know where they want to take us. Sasa sijui Mangi Mkuu sio atarudi tena nani, I don't know. Watemi wale nani. You know, my grandfather was a traditional ruler of our tribe. They've been inviting me to those meetings. I'm not impressed. Najua ule uchifu ulishakufa tu. Sasa sijui hata kikutana wanazungumza nini, I don't know. Lakini hamkusikia, sikusema. Yeah, my only fear is we should not go back to thinking as tribes. And now start thinking that our tribe is not being considered. If we are taking that path, it's anticlimax. It's just dismantling the strong foundation that have been built by our very bright, forward-looking. Katika miaka 20 tu ya Mwalimu hapa tumeongezeka zaidi ya milioni 30. Those who were born after Mwalimu Nyerere's death today are 23 years old. They have grown to adulthood and have at least voted once in the general elections. These numbers tell us one thing,